Naam, hii ni Morning Trumpet na Sophia Kilumanga ndo langu jina na tunaendelea sasa na ni wasaa wa kupitia magazeti. Nikukumbushe tu kwamba unaweza kupata taarifa yetu ya habari na vipindi vya adhuhuri, Alasiri Lounge pamoja na Morning Trumpet na mengine kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Cha kufanya ni kupakua ama kudownload kwenye App Store ama Play Store ili utupate. Na pia tufuatilie katika kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, Twitter na YouTube kwa taarifa zaidi. Magazeti niliokuwa nayo mikononi kwangu asubuhi ya leo ni gazeti Tanzania Daima, Sauti ya Watu, na gazeti Habari Leo, na gazeti Mwananchi, na katika michezo na gazeti Mwanaspoti pamoja na gazeti Bingwa. Tukianza na gazeti Tanzania Daima, katika ukurasa wake wa juu umeandika Nondo anasema DCI alitaka nikiri, Mbowe Zito wananitumia, adai alitekwa na polisi, wenyewe warushiana mpira. Ukurasa wa 4 una habari hii kwa kina. 10 mbaroni kwa ushoga, habari hii iko katika ukurasa wa 5. Na Wachina watozwa faini uharibifu mazingira, ukurasa wa 2. Mbaroni kwa kumuua mkewe kwa jiwe, ukurasa wa 15. Na yaliyomo katika ukurasa wa 2, watumishi wanaoiba dawa waonywa, ukurasa wa 2. Na waasi sasa waachia wanafunzi Kamerun, ukurasa wa 13. Mabadiliko makubwa jeshi la magereza, ukurasa wa 3 pia una habari hiyo kwa kina. Na ukurasa wa mwisho ukiwa ni ukurasa wa michezo, nasema Yanga kujinoa kwa wa Malawi. TFF yawaita viongozi kuteta leo. Na Alikiba amjibu Diamond Wasafi Festival katika ukurasa wa 18 ikiwa ni habari ya burudani. Jeshi la Simba CAF hadharani, ukurasa wa 19. Na Humud kumwaga mboga KMC leo, ukurasa wa 16. Muonekano wa gazeti la Tanzania Daima katika ukurasa wake wa juu uko hivyo na ukurasa wa nyuma hivyo ndivyo likionekana. Sasa nishike gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Katika ukurasa wake wa juu umeandika dawa ajali magari ya serikali yaja, ukurasa wa 2. Na walio tumikishwa ukahaba Thailand warejeshwa leo, ukurasa wa 2. Na 5% wakutwa na homa ya ini, wabunge 100 wapimwa, ukurasa wa 8 una habari hiyo kwa kina. Na neema ya washukia pacha waliotenganishwa Muhimbili, ukurasa wa 3, ambapo katika habari picha hapa tunaona mkuu wa wilaya ya Kisarawe mkoani Jokate Mwegelo na mkurugenzi mtendaji wa benki ya UAB kwa pamoja wakiongoza kwa pamoja wakiwa na wazazi na watoto mapacha waliozaliwa wameungana. Ukurasa wa michezo wa gazeti hili la Habari Leo, TFF ya muita Manji, Alliance ya ichapa Mtibwa, na Amunike hakuna kichwa kuiua Lesotho. Arusha ajivunia ubingwa vishale, ukurasa wa 23. Na Gigimani ya wapasha wanaomwandama, ukurasa 21 ikiwa ni habari ya burudani. Muonekano wa gazeti la Habari Leo uko hivyo katika ukurasa wake wa juu na ukurasa wake wa michezo, hivyo ndivyo likionekana. Gazeti Mwananchi na lenyewe limeandika katika ukurasa wake wa juu, mambo matano ya tikisa wabunge CCM upinzani. Wabishana kwa hisia kali kuhusu utekaji, mauaji, ajira, katiba na umaskini, wakijadili mpango wa taifa wa maendeleo 2019-2020. Habari hiyo iko katika ukurasa wa 4. Na bungeni anasema serikali yawasilisha muswada kuiwezesha BOT kuzisimamia SACCOS, ukurasa wa 5 una habari hiyo. Bei ya mafuta ya paa bara huko Zanzibar walia uhaba, na neema kwa watoto mapacha, ukurasa wa 3. Ukurasa wa michezo wa gazeti la Mwananchi limeandika ukata wa klabu watishia ligi kuu, wadau waibuka, Kaheza Rashid kutimwa Simba. Naam, hizo ndo dondoo za habari za michezo ziko katika gazeti la Mwananchi. Muonekano wa gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa juu na ukurasa wa mwisho, hivyo ndivyo likionekana. Gazeti Mwanaspoti likiwa ni gazeti la michezo, katika ukurasa wake wa juu imeandika Simba kutua hapa, wanajua kufunga tu, mzungu afunguka. Na Yanga ya mtesa striker stand, yule striker aliyetoswa na Zahera kanaswa Azam. Liverpool majanga, Klopp naye aingiwa pressure. Na Diamond Alikiba ni freshi tu. Ukurasa wa 2 una habari hiyo kwa kina.
Ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwanaspoti yasema hofu Liverpool yakalia kutikavu, wasiwasi wa tanda Anfield. Na Benzema kutumika kama chambo kwa Mauro Icardi. Ukurasa wa 11 na habari hiyo ya michezo kwa kina. Na nikamilishe mapitio ya magazeti kwa gazeti la michezo hili, gazeti la Bingwa. Katika ukurasa wake wa juu umeandika Mbelgiji awachemshia dawa Juko Wawa, wanaweza kupoteza nafasi zao Simba, apiga mkwara masuala binafsi. Katika alama za kufungua na kufunga semi ufaza. Pogba anasema Cristiano Ronaldo ni mashine kubwa, ukurasa wa 14. Na sakata la uchaguzi vigogo Yanga waje juu. Zahera ataka kufia Jangwani, ukurasa wa pili. Na makocha hawa Krismasi itawakutia hawana kazi, ukurasa wa 10 na 15 na habari hiyo kwa kina. Magufuli ampasua kichwa Amonike. Ishu nzima ya Alikiba na Wasafi Festival hii hapa ukurasa wa 19. Kichapo cha mvuruga kocha Liverpool, ukurasa wa 10. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Bingwa anasema tuhuma mmiliki wa AS Monaco ashikiliwa kisa rushwa. Na Malcolm apania kuweka historia Barcelona, ukurasa wa 23. Kane ataka Rooney apewe heshima, ukurasa wa 23 pia umeandika hivyo. Na Varane aipotezea Ballon d'Or, ukurasa wa 22. Hizi ndio dondoo za habari za michezo zilizoko katika gazeti la Bingwa Alhamisi ya leo, ukurasa wake wa juu, hivyo ndivyo likionekana, na ukurasa wa mwisho muonekano wake uko namna hiyo. Na mtazamaji, mimi nikushukuru, nimekamilisha mapitio ya magazeti ambayo yametufikia mezani kwetu asubuhi ya leo.